Alfajiri katika barabara ya Eldoret kuelekea Nakuru, eneo la Migaa, safari zilisitishwa kwa muda baada ya ajali ya basi kutokea. Polisi wa eneo la Bonde la Ufa, Jasper Ombati, alithibitisha kuwa watu 13 waliaga dunia papo hapo na wengine 15 walijeruhiwa. Majeruhi walipelekwa katika hospitali tofauti.
Of those who have lost their lives, from the bus we have a total of 11, and from the small car we have a total of 2.
Roda Atieno, mmoja wa abiria aliyenusurika kifo, ameelezea kwamba basi la Coast Bus halikuwa katika hali nzuri na abiria walikuwa wamemtaka dereva asitishe safari na kuwatafutia basi lingine.
Afika Kericho, but gari haikuwa inapanda mlima hata vizuri, like ilikuwa tuna shida. So kufika Kericho watu wakajam, wakasema eti wao hawawezi endelea na safari na hiyo gari imeharibika, watafute another bus kama iko ituchukue tupeleke Mombasa, but hiyo ifanyiwe nini? Ifanyiwe service.
Nilikuwa nimekaa hapo katikati. Nasikia tu mabumps pa pa. Sasa imeenda tu, inaenda tu speed, inaenda tu straight, inaenda tu inaenda. Sasa kidogo nikaona tu giza tu. Sasa ndio nasikia watu wanalia, watu wanalia.
David Nguge, mmoja wa madereva katika barabara hii, amesema iwapo serikali haitachukua hatua ya kupanua barabara, ajali zitaongezeka.
Hii barabara ile kitu inasababisha mara mingi wanasema ni madriver ama gari, lakini hapana. Hii gari unajua vile unaanzia huko kwa juu huko kwa mawe, gari ziko mingi barabara, so unaenda pole pole ukikanyaga brakes, na vile unaenda ukanyaga zile brakes ndio inaenda ikikua moto. So ukifika hapa chini unakuta gari haina brake. So kama wanaweza saidia, kuna mradi mingi serikali inaweza simamisha na ichukulie hii kama ni serious.
Sasa kamanda wa Bonde la Ufa Jasper Ombati amewataka madereva kuwa waangalifu, akizitaka kampuni za uchukuzi kuhakikisha kwamba magari yanayotumika barabarani yako katika hali nzuri.
Aspects of overspeeding should be avoided at all costs, and also, most importantly, ensure that their vehicles are in good conditions.
Mumbi Wambogo, Runinga ya K24.